Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais Barack Obama awaaga wa Marekani kwa kutoa hotuba yenye usia na hisia kali. Rais wa Gambia Yahya Jammeh ashutumu jumuiya ya kimataifa kwa kuingilia masuala ya nchi yake. Tutatazama suala la talaka za papo kwa hapo ambalo limezua utata nchini India.
Na katika michezo, mkuu wa riadha duniani aagizwa kufika mbele ya kamati ya bunge Uingereza. Lord Coe anatakiwa kueleza tena nini alichokifahamu kuhusu rushwa na utumiaji dawa alipokuwa rais wa shirikisho la riadha duniani kwa miaka 8.
Sahau. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amedai kuwa mashirika ya kijasusi huenda yameongoza usambazaji wa taarifa kuwa Urusi imekusanya taarifa za kumwaibisha. Akizungumza rasmi na waandishi wa habari kwa mara ya kwanza, amesema kama kuna ukweli mashirika haya yamehusika, basi litakuwa doa kubwa sana kwa mashirika hayo. Trump ametupilia mbali madai kwamba Urusi ilikuwa ikikusanya taarifa zake binafsi na za siri. Wakati huo huo, Rais Barack Obama amesema anaondoka madarakani huku akiiacha Marekani ikiwa bora na imara zaidi kuliko miaka 8 iliyopita alipochukua hatamu. Akitoa hotuba yake ya mwisho mbele ya maelfu ya watu mjini Chicago, Obama ameelezea mafanikio yake kama vile kuimarisha uchumi. Beryl Munoko ana maelezo zaidi.
Barack Obama alichagua kurejea Chicago, mahali ambapo harakati zake za kisiasa zilianza, ili kutoa hotuba yake ya mwisho ya kuwapa mkono wa kwaheri. Lakini waliohudhuria walikuwa na mawazo mengine. Na alitumia fursa hii kudokeza mafanikio yake.
If I had told you 8 years ago that America would reverse
Ningewaelezea miaka 8 iliyopita kuwa Marekani ingesitisha mdororo wa uchumi, irejeshe upya sekta ya kuunda magari na kuanzisha muda mrefu zaidi wa kupatikana kwa ajira katika historia yetu.
reboot our auto industry, unleash the longest stretch of job creation in our history.
Kama ningewaelezea kuwa tungeunda uhusiano na Kuba, kusitisha mpango wa nuklia wa Iran bila makabiliano, kumuua kinara wa mashambulizi ya Septemba 11, kama ningewaelezea hivyo, mngeniambia kuwa hayo yote yangekuwa ndoto.
If I had told you that we would open up a new chapter for the Cuban people, shut down Iran's nuclear weapons program without firing a shot, take out the mastermind of 9/11. If I had told you all that, you might have said our sights were set a little too high.
Rais huyu wa kwanza wa asili ya Afrika alisisitiza kuwa kitachohujumu demokrasia ya Marekani kitakuwa mgawanyiko kwa misingi ya rangi.
After my election, there was talk of a post-racial America.
Baada ya kuchaguliwa, kulikuwa na usemi kuwa kutakuwa na ubaguzi wa rangi hapa Marekani.
But such a vision, however well-intended,
Lakini mtazamo huo, japokuwa huenda ulikuwa mzuri, haingewezekana.
was never realistic.
Ubaguzi kwa misingi ya rangi ni swala linaloibua hisia kali na za kuleta mgawanyiko katika jamii.
Race remains a potent and often divisive force in our society.
Na machozi yalimdondoka alipowashukuru na kuwasifia mkewe Michelle na wanawe wawili.
Michelle LaVaughn Robinson, girl of the South Side,
Michelle LaVaughn Robinson, binti kutoka Kusini, kwa miaka 25 hajakuwa tu kipenzi changu na mama wa watoto wangu, bali umekuwa swahiba wangu.
for the past 25 years, you have not only been my wife and mother of my children, you have been my best friend.
Kwa wale waliojitokeza kwa wingi kumsikiza Obama akitoa hotuba yake, uliwavutia kweli.
So I thought it was very uplifting and it gave
Nahisi imekuwa ya kutia moyo na pia ujumbe wa matumaini, na kwa kweli ni ujumbe tulihitaji kusikia wakati kama huu.
Rais Barack Obama anaondoka madarakani huku umaarufu wake ukiwa wa juu sana. Hata hivyo, hii haikuwazuia wapiga kura Marekani kumchagua Donald Trump kama rais. Itambidi Rais Obama kutizama tu huku wanachama wa Republicans wakisambaratisha urithi wake. Beryl Munoko, BBC.
Nam, tuzungumzie suala hili sasa. Twende mjini Paris tuzungumze na Profesa Kitila Mkumbo kuchambua swala hili. Profesa Mkumbo amezungumza mambo mengi sana na ameonyesha mafanikio makubwa sana, lakini bara zima la Afrika ambalo lilikuwa na matumaini makubwa sana alipoingia madarakani hajasema kitu chochote, hakutaja Afrika kabisa.
Nadhani ameitaja kwa njia moja au nyingine, hasa pale alipokuwa anasisitiza nafasi ya siasa nafasi ya demokrasia katika kupambana na matatizo ya watu na katika kuboresha maisha ya watu kwa ujumla. Na amesisitiza kwamba demokrasia ni muhimu sana, lakini muhimu sana pale ambapo inachochea maendeleo ya uchumi katika nchi husika. Nadhani hili ni jambo la msingi hasa katika kipindi hiki ambacho nchi nyingi za Afrika zinatafakari nafasi ya demokrasia katika maendeleo. Na kuna baadhi ya nchi ambazo zimeanza kuona kwamba pengine demokrasia sio muhimu kuliko maendeleo. Lakini hotuba ya Barack Obama inatuonyesha waziwazi kwamba demokrasia na maendeleo ya uchumi ni watu ambao ni mapacha, na kwamba hivi vitu ni shilingi moja yenye pande mbili na kwamba vinaoana. Kwa hiyo ni kweli kwamba hajataja neno Afrika moja kwa moja, lakini maudhui ya hotuba yake moja kwa moja yanagusa Afrika.
Profesa Mkumbo, tukitizama Obama katika hotuba yake pia amesema si mtu hapendi vita, lakini ukitizama matukio ya Syria na mzozo wa Urusi ni mambo ambayo pengine anaweza kuona kwamba ni yametia doa katika utawala wake.
Ni kweli, lakini lazima tuzingatie vile vile kwamba vita ya Urusi na zingine ambazo Barack Obama ameshiriki ni vita ambazo mazingira yake yalikuwepo hata kabla ya yeye mwenyewe kuingia madarakani, lakini vile vile mazingira yenyewe ya Urusi pamoja na Syria, hiyo vita ni vigumu sana taifa kubwa kama Marekani kukwepa kushiriki. Kwa hiyo haimaanishi kwamba hapendi vita, lakini haimaanishi kwamba basi angekaa kimya au angekaa pembeni wakati mamilioni ya wananchi kule Syria na sehemu zingine wanateseka. Kwa hiyo naamini kwamba hotuba yake na hotuba zake ambazo zimepita zimeakisi kwa kiasi kikubwa yale ambayo anayaamini na yale ambayo alitenda kazi.
Profesa Mkumbo, tukitizama utawala wa Barack Obama, anaondoka akiacha Marekani ikiwa bado ina heshima kubwa duniani au imepungua?
Kwa maana ya yeye mwenyewe kama Rais Obama, lazima tuzingatie kwamba wakati anaingia madarakani tayari heshima ya Marekani ilikuwa imeyumba sana kufuatia utawala wa George Bush na hasa yale mavita ambayo George Bush aliyaongoza. Kwa hiyo utawala wa Rais Obama alipoingia madarakani alifufua matumaini makubwa, na kwa kiasi kikubwa kwa kweli amefanikiwa kulinda hiyo heshima. Lakini anapoondoka kwamba taifa kubwa la Marekani limemchagua Rais Donald Trump ambaye sera zake ni wazi wazi kwamba zinaonyesha kwamba ni mtu anayependa vurugu, anapenda mgawanyiko, sio mtu wa kutia matumaini kama alivyo kwa Barack Obama. Kwa kweli taifa la Marekani limeacha mtikisiko mkubwa duniani kwa kuweza kumchagua Donald Trump, na ile heshima ambayo ilikuwepo kwa kweli naweza nikasema kabisa kwamba ipo katika mashaka makubwa.
Nashukuru sana Profesa Kitila Mkumbo ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka Paris nchini Ufaransa. Asante sana kwa tathmini hiyo.
Shukuru sana.
Na ukitaka kuona zaidi kuhusiana na hotuba ya rais na matukio ya Marekani ya rais mteule Donald Trump, unaweza kupata moja kwa moja kupitia tovuti yetu bbcswahili.com, na hivi sasa unapata kupitia simu yako ya mkononi na kusikia na kuona hotuba hiyo ya Barack Obama. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Vyama kadhaa vya upinzani nchini Kenya vimeunda umoja kumkabili Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Hasimu wa muda mrefu wa Rais Kenyatta, Raila Odinga, na makamu wawili wa rais wa zamani Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi ni miongoni mwa viongozi wa muungano huo mpya unaoitwa National Super Alliance au NASA. Hata hivyo, hawajataja jina la mgombea urais, wakisema watafanya hivyo wiki chache zijazo. Idadi ya wahamiaji wanaotafuta hifadhi nchini Ujerumani imeshuka ghafla kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Takwimu rasmi zinaonyesha kuwa wahamiaji 280,000 waliomba mwaka jana ikilinganishwa na 890,000 mwaka juzi. Wahamiaji wengi waliofika Ujerumani walitokea Syria. Mwanasheria mkuu wa Norway ameiambia mahakama inayosikiliza kesi ya mfungwa wa mauaji ya watu wengi Anders Breivik hana budi kuwekwa kwenye kifungo cha peke yake ili asiendeleze itikadi zake za mrengo wa kulia na kuhamasisha mashambulizi zaidi. Fredrik Sejersted ameiambia mahakama kuwa Breivik alikuwa anajaribu kupanga mauaji mengine baada ya yale ya awali ya watu 77 karibu miaka 6 iliyopita.
Dalili za mgogoro wa kisiasa zinazidi kuongezeka kila siku nchini Gambia, wiki moja tu kabla ya Adama Barrow kuapishwa rasmi kuwa rais. Rais wa sasa Yahya Jammeh hajaonyesha dalili zozote za kuachia madaraka. Jana usiku alihutubia taifa na kukosoa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati masuala ya ndani ya nchi hiyo, ikiwemo Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na ECOWAS. Makundi yote matatu yanasema hana budi kukubali kuwa alishindwa kwenye uchaguzi mwezi uliopita. Na kesi aliyofungua Rais Jammeh kupinga matokeo ya uchaguzi haitasikilizwa mpaka mwezi Mei. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Katika hotuba yake ya zaidi ya dakika 10 jana usiku, Rais wa Gambia Yahya Jammeh hakusema anaachia madaraka. Alisema tume ya uchaguzi imekosea na ni mahakama ya juu zaidi peke yake ndio yenye uwezo wa kutatua mgogoro huu wa matokeo ya uchaguzi.
Fellow Gambians, our review and investigation have revealed an unprecedented level of foreign interference in our elections and internal affairs, and also a sustained smear campaign, propaganda, and misinformation.
Wanagambia wenzangu, uchunguzi wetu umebaini kuwepo kwa kiwango cha juu cha wageni kuingilia uchaguzi na masuala yetu ya ndani, na pia kumekuwepo kampeni chafu na propaganda.
Hotuba yake kwa taifa imeenda sambamba na uamuzi wa mahakama ya juu zaidi wa kuahirisha kesi kusikilizwa hadi mwezi Mei, na ameonya jumuiya ya kimataifa ukiwemo Umoja wa Afrika na ECOWAS.
The work the Minister of Justice and the National Assembly.
Katika hotuba yake pia amesema kuwa mpatanishi lazima apatikane na akatangaza msamaha wa jumla katika kipindi cha kabla na baada ya uchaguzi. Upinzani nchini humo kwa upande wake unaamini kwa uhakika kuwa rais aliyeko madarakani hatakuwa na mamlaka ya kikatiba baada ya Januari 18 mwaka huu.
It is no longer issue of invasion or intervention.
Tunasema tarehe 19 hakutakuwa tena na swala la kuvamiwa au kuingilia kati.
It is simply a president who should be sworn in going to assume office.
Itakuwa ni kuapishwa. Yeyote atakayejaribu kuzuia ni muasi, na watu wote duniani hawana budi kusaidia serikali iliyopatikana kisheria.
Anybody who tries to prevent that will be a rebel.
Ujumbe wa ECOWAS ulitarajiwa kuwasili Gambia baadaye wiki hii, lakini hotuba ya rais ya jana usiku huenda ikawa imeibua maswali zaidi kuliko majibu. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Katika hotuba yake ya mwisho ya kuaga, Rais Barack Obama amesema ameiacha Marekani ikiwa imara zaidi, lakini ameonya kuhusu kukosekana kwa usawa na mgawanyiko wa misingi ya rangi ni tishio kubwa kwa demokrasia. Rais wa Gambia Yahya Jammeh amelaumu uingiliaji kati wa masuala ya ndani ya nchi hiyo na nchi za kigeni. Ametaja Umoja wa Mataifa, Muungano wa Afrika na shirikisho la kikanda la ECOWAS. Talaka ni uamuzi ambao mara nyingi huchukua muda mrefu kuafikiwa, lakini nchini India dini ya Kiislamu inawapa wanaume nafasi ya kupata au kutoa talaka papo hapo, mradi tu watamke neno talak mara tatu. Mtindo huu sasa unapingwa katika mahakama ya juu nchini India. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Maneno matatu tu na yalitosha kubadilisha maisha yake milele. Shavista Sheikh anasema mumewe alimpa talaka katika mazungumzo ya simu kwa kusema tu talak, talak, talak. Alikuwa mjamzito wakati huo. Mwanawe sasa ana umri wa miaka 4 na amekuwa akifanya kazi hapa na pale ilmradi tu kukimu mahitaji.
Wanaume wanadhani wanaweza tamka maneno hayo matatu na kujiondolea wajibu wao. Hawafikirii hata kwa dakika moja kuwa wanawaharibia watu maisha na maneno hayo matatu.
Talak mara tatu sasa inapingwa nchini India. Wanawake walioathirika wameandaa mkutano, mmoja baada ya mwingine, wanaelezea jinsi maisha yao yalisambaratika ghafla, sio tu kupoteza ndoa, lakini pia msaada kwa watoto wao. Wanaitaka mahakama ya juu nchini India kupiga marufuku mtindo huo.
All of this is not sanctioned by the Quran, and it is not sanctioned by the Constitution of India also.
Haikubaliki katika Kurani wala katiba ya India. Pia tunataka haki zetu kama ilivyoandikwa kwenye Kurani kutimizwa.
So we are demanding our Quranic rights.
Ni hatua inayoungwa mkono na serikali ya India, lakini kufuatia uhusiano wake na mrengo wa Hindu serikalini, makundi ya wachache yanahofia nia yake, kukiwa sasa na upinzani mkubwa kutoka mashirika ya Kiislamu.
Triple talaq is a part of our religious belief.
Talak mara tatu ni sehemu ya imani yetu ya kidini.
There is no compromise as far as the religious laws are concerned.
Hakuna njia nyingine unapozungumzia sheria za kidini.
These are not negotiable. The Islam is for the people who have the faith in it.
Hizo hazina mjadala. Islam ni ya wanaoimani nayo.
If you have the faith in it, you follow the religion.
Iwapo una imani, utaifuata dini, na kama hauna imani, nani aliyekulazimisha kuifuata?
If you don't have the faith in it, who is asking you to follow the religion?
Katiba ya India inawapa uhuru wananchi wake kufuata dini yoyote, lakini pia inatoa hakikisho la usawa wa jinsia. Mahakama sasa Italazimika kuamua ni ipi yenye uzito zaidi. Esther Kahumbi, BBC.
Namna sasa tuungane na Sheikh Ayub Rashid ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Kiislamu hapa London, ICAS. Asalamu alaikum. Karibu sana.
Wa alaikum salam, asante sana.
Hii talaka tatu ina ya papo kwa papo inaruhusiwa kidini?
Ukiwa utalitazama swala hili kwa upande wa Qur'ani ambacho ndo chanzo cha kwanza cha sheria katika dini ya Kiislamu, hairuhusiwi. Na ukiwa utatazama masuala mengine ya nje ya Qur'ani, basi utakuta mfano wa watu kama hawa ambao wameamua kuifata papo kwa papo, na hii inatokana na hadithi ambayo haikuweko wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam katika uhai wake, wala hakuna popote katika Qur'ani ambapo swala hili limeelezwa namna hiyo.
Kwa hiyo unaweza kusema ni makosa.
Makosa bila shaka
Naam. Kuna swala la kutoa talaka kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi. Siku hizi kuna teknolojia text inaswihi.
haiswihi kabisa, hasa ukitazama swala moja muhimu, nalo ni juu ya kumbuka, ulipokuwa umemwoa yule ambaye unataka kumwacha sasa hivi, ulikwenda kwao ukapeleka ujumbe, ukafata sheria zote ambazo za kimila na desturi. Iweje sasa leo katika swala la kuachana utamwacha kwa text message? Je, ulimuoa kwa text message mpaka umwache kwa text message? Swala hili kiakhlaki, kimaadili halifai kabisa kutekelezwa
Kwa hiyo unatakiwa ufanye uite mashahidi kama vile wakati wa ndoa.
vizuri kabisa, na hasa ndivyo ilivyoeleza Qur'ani katika sura nzima, sura inayojulikana kama sura Talaq, sura namba 65 imeeleza wazi kwamba mnapoacha wake basi waacheni, wa ashhidu dhawai adli minkum wa aqimu shahadata lillah, washuhudilisheni mashahidi wawili waadilifu miongoni mwenu. Kwa hiyo si swala jepesi la mtu kuamua peke yake kumwacha mke kwa kufata njia ambazo hazipo kabisa.
Na kama utampa mke wako talaka, kuna vitu gani vya kufuata? Kuna mambo yanatakiwa kutimiza, kwa mfano kuna watoto na mali, utaratibu unakuwa vipi hapo?
Ukirudi katika Qur'ani, swala kubwa la kwanza ni kwamba ikiwa imefikia sasa hatua ya watu kuachana, lazima lichungwe swala moja kubwa, nalo ni kuachana kwa wema au kukaa kwa wema, na vile vile papatikane mazungumzo kati ya yule mume na mke. Na tatu, patazame swala la watoto. Je, malezi yao yatakuwaje? Na vile vile ikitoka ile talaka baada ya kuchunga masharti yote kama yanavyoelezwa katika sura Talak, ni lazima mwanamke yule anayeachwa akae ndani ya ile nyumba mpaka muda wake wa eda umalizike, halafu kisha atoke. Na ikiwa muda umeshakwisha na akaamua kutoka, patatazamwa swala lingine la je, ni mjamzito ama si mjamzito? Kwa hiyo ni masala mengi ambayo kama hakuna watoto, muda umekwisha wa eda, pale anaweza kuondoka mwanamke yule, lakini ni vizuri akapatiwa kitu ambacho ni cha kumtoa ndani ya nyumba.
Kwa kama hamna watoto. Na kwa kifupi kabisa, mwanamke anaweza kumpa talaka mumewe?
Mwanamke anaweza kujiwachisha yeye mwenyewe kwa talaka ambayo inaitwa khul'u, ya kujiachisha kwa kurejesha mahari aliyoitoa ili awe huru.
Sheikh Ayub Rashid Mbegu, nashukuru sana kwa kuja.
Shukran, asante.
Asante sana. Naam, BBC imepata fursa ya kipekee kabisa ya kuingia katika kile kinachoitwa ni chumba cha kuwarekebisha watumiaji wa dawa za kulevya bila ya kuvunja sheria nchini Denmark. Hapo huenda watumiaji wanaenda na dawa zao za kulevya kama vile cocaine na heroin na hutumia dawa hizo bila tishio lolote la kushtakiwa, na wanasimamiwa na wafanyakazi wa afya. Mji wa Glasgow hapa Uingereza pia unafikiria kufungua kituo kama hiki na kitakuwa cha kwanza kabisa hapa Uingereza. Ripoti hii ya Suluma Kasim ina picha ambazo huenda zikawa zinakukirihisha mtazamaji.
Huu ni mji wa Copenhagen. Sehemu hii unayoiona ni maarufu sana kwa mambo kadhaa. Pia ni eneo inajulikana sana kwa mtu kuweza kununua dawa za kulevya. Pia hapa ndio kuna kituo kinachojulikana kama Fixum, ambapo watu waliozoea sana kutumia mihadarati wanaweza kutumia dawa kali sana za kulevya kwa njia ya halali kabisa, tena kwa usalama, chini ya usimamizi wa muuguzi bila ya kuhofia kushtakiwa. Hivi sasa ni saa 2 asubuhi na ndani ya kituo hiki watumiaji dawa za kulevya tayari wameshafika.
My name is Elliot and I'm 25, almost 26 years old.
Jina langu ni Elioti, umri wangu nakaribia kufika miaka 26.
Hebu niambie, unajidunga sindano yenye nini?
It's good cocaine, a lot of heroin and some diazepam benzos just to make the heroin stronger.
Ni kokaini nzuri, ina heroini nyingi na diazepam na benzosi, zote hizi huifanya heroin kuwa na nguvu zaidi.
Elliot Elliot ni mzaliwa wa Sweden. Yeye yuko hapa akiwa hana makazi, hupita akiombaomba, kukopa huku na kule, na hata kuiba mradi tu apate pesa za kununulia dawa za kulevya zenye nguvu sana. Kituo hiki kilifunguliwa miaka 3 iliyopita na kugharamiwa kwa fedha na baraza la mji. Muuguzi huwekwa kituoni hapa wakati wote ili kuwasimamia waraibu wa dawa za kulevya.
Vitu vyote tunawapa bure. Kwa mfano, tunawapa sindano na vitu wanavyohitaji kupasha moto dawa zao. Bila shaka kitu muhimu ni kuokoa maisha ya watu na pia kuzuia maradhi kuenea. Nafikiri tutaepusha mambo mengi.
Dawa za kulevya. Elliot ni mmoja wa watumiaji dawa za kulevya 500 ambao watakuja hapa leo hii. Baadhi ya watu wanaweza kusema kuwekwa kwa kituo hiki kunaweza kuwashawishi watu wengine kutumia dawa za kulevya.
Hapana, haiwahimizi watu. Watu waliozoea sana kutumia dawa za kulevya wanaishi katika mazingira magumu sana. Maisha ni yenye harakati nyingi. Watu wanafanya kazi kwa saa 24 ili kupata dawa za kulevya. Hatuwarahisishii maisha watu hawa, lakini hapa ni mahali ambapo pako salama.
Lakini hiki sio kituo cha kitabibu cha kuwasaidia watu kuachana na tabia hiyo ya kutumia dawa za kulevya. Na watu wengi kama watumiaji hawa dawa za kulevya wataingia na kutoka na kuendelea na tabia yao ambayo mara nyingi huwa ni hatari sana. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena habari za michezo na Peter.
Asante. Na rais wa shirikisho la riadha duniani Lord Sebastian Coe ameagizwa kwenda kwa mara nyingine mbele ya kamati ya maalum ya bunge la Uingereza inayochunguza suala la utumiaji wa dawa katika michezo. Aeleze alichokifahamu kuhusu rushwa ndani ya shirikisho hilo pamoja na utumiaji dawa miongoni mwa wanamichezo wa Urusi. Mwaka jana Lord Coe aliambia kamati hiyo ya bunge la nchi yake kuwa hakufahamu chochote kuhusu matukio yaliyosababisha maafisa kadhaa waandamizi kusimamishwa kwa tuhuma za kupokea rushwa ili kuwasitiri wanariadha waliotumia dawa za kusimua misuli. Pia alidai hakuwa na taarifa za utumiaji wa dawa uliokithiri miongoni mwa wanariadha wa Urusi. Lakini mkongwe mwingine wa riadha Uingereza David Bedford amesema alimwandikia Lord Coe barua pepe ikiwa na maelezo ya kina kuhusu rushwa katika mchakato mzima wa Urusi wa kuwapima wanamichezo. Hatua hiyo ilifanya kamati ya bunge kumuita tena. Siku nne kabla ya kuanza michuano ya kombe la mataifa ya Afrika nchini Gabon, wachezaji wa timu ya taifa ya Guinea Bissau ambayo inashiriki michuano hiyo kwa mara ya kwanza kabisa wameacha mgomo baada ya kulipwa marupurupu yao waliokuwa wanadai serikali. Guinea Bissau itafungua pazia la mashindano dhidi ya wenyeji Gabon siku ya Jumamosi. Ni mechi ya kundi A ambapo timu zingine ni Burkina Faso na Cameroon. Habari njema kwa timu ya Tunisia ni kwamba kiungo wao anayechezea klabu ya Sunderland katika ligi kuu ya England, Wahbi Khazri, ataweza kucheza. Khazri alipata jeraha Jumapili kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Misri, lakini chama cha soka nchini Tunisia kimetoa taarifa kwenye mtandao kusema siyo jeraha kubwa. Naam, jana tumekuwa na taarifa za kina kuhusu uamuzi wa FIFA kuongeza idadi ya timu zitakazoshiriki kombe la dunia kutoka 32 hadi 48, na sasa rais wa shirikisho hilo la soka duniani Gianni Infantino amepuuzilia mbali madai yanayotolewa na baadhi ya wadau kuwa hatua hiyo itapunguza raha ya mashindano. Kuna baadhi ya vyama vya soka hususan barani Ulaya ambavyo havikupenda hatua hiyo kwa madai kuwa mfumo huo mpya utakaohusisha makundi 16 yenye timu tatu tatu na utakaoanza kutekelezwa mwaka 2026 ni njia ya FIFA ya kutafuta fedha zaidi. Nam, ni hayo katika michezo.
Mwisho wa habari kutoka London. Usiku mwema.